There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Haleluya. Kwa hiyo kama umekuja hapa na ukataka Mungu akutokee, hakika hapa Mungu anakutokea. Utakutana na Mungu kwa namna ambayo hujawahi kuona. Wamekuja hapa watu wengi tu, wamefunguliwa na wakaondoka wakiwa wazima kabisa. Umesema umetoka Miashiko, si ndio? Anaitwa nani yule wa Miashiko aliyemleta mtoto aliye katika hapa huko kufanya?
Mimi na mama.
Eh?
Mimi na mama.
Umekuja na mama? Aha. Okay. Mtoto ndio mwenye tatizo. Utashangaa atakachofanya Yesu. Utaona hilo tatizo tena. Jana ulisikiliza maadhimisho yetu? Hukuwepo redioni. Kuna mtoto ameletwa hapa, akiingia darasani anaangukia nyuma. Akiingia darasani anaangukia nyuma, ameletwa hapa ameponywa. Miashiko kuna mtu amemleta mtoto. Sikumbuke jina lake anaitwa nani. Lakini amemleta mtoto, hata kwenye picha tu ukimwangalia utamtambua. Mtoto wake hapa palipooza kwenda chini, miguu haifanyi kazi. Na shule akashindwa, akapelekwa Dareda Mission, akapewa referral ya kwenda KCMC. Lakini jamaa bwana alikuwa na akili kama wewe. Badala ya kwenda KCMC akakata rufaa kwa Yesu.
Amen. Hiyo ndio yenyewe.
Akamleta hapa. Kabla ya hapa ameshapona.
Amen.
Nikamwambia kwenye redio akiwa nyumbani kwake. Mtoto asubuhi amesimama, akasema muombee tena, nikamwombea, akatembea akarudi shule.
Amen.
Hapa wamekuja kutoa shukrani, wakafika hapa, mtoto kasimama hapa, babake hapa akaelezea jinsi alivyopata tatizo mpaka Bwana amemponya. Umemleta mtoto na shetani ameshaona nyota ya mtoto iko mbali, ndio sababu ameamua kumsumbua kuanzia sasa. Kuanzia leo tunafuta hayo mapepo yote, mtoto anaenda darasani.
Amen.
Haya ndio mambo ya Yesu hapa. Yesu hapa ni Yesu ambaye watu hapa, kuna kikundi cha maombi ambayo inafanya kazi usiku na mchana. Ndio sababu naona hii nguvu. Ndio sababu watu wanaponywa. Iko kikundi cha maombi inafanya kazi usiku na mchana. Na baada ya muda utaona hapa patachafuka. Kwenye mapepo hapa ya hapa patachafuka. Lakini sio mchungaji wala anashughulika. Unashangaa yule anatapika pale, yule anatapika pale. Wala sio mchungaji. Ni timu ambayo iko tayari, watu ambao wako tayari. Hao wote unaona maaskari, utaona baada ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nizungumzie nguvu ya injili kwa muda mfupi. Nina dakika chache kama dakika 15 kwa sababu watu wa maombezi ni wengi. Sitaki niwaache wanafunzi wasipate maombezi, kwa sababu hawa ndio taifa letu la kesho. Nahubiri kama dakika 15, nguvu ya injili. Unaposoma katika kitabu cha Isaya sura ya 61 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, soma Isaya sura ya 61 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Afungue Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 25. Hayo maandiko mawili tunahubiri. Nguvu ya injili iko hapa. Karibu.
Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako libarikiwe, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naomba neema yako Bwana, naomba mkono wako Bwana, naomba mamlaka yako Bwana, katika jina la Yesu utatembea na kutuhudumia. Asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa ajili ya utendaji wako. Utakwenda kuwaponya wagonjwa mahali hapa na wenye shida mbalimbali, utawafungua kutoka katika mateso, kutoka katika shida.
Asante Yesu. Ndio Bwana. Hallelujah.
Wale ambao wamesetwa na adui, wako chini ya soni ya shetani, tutawatoa kutoka katika soni ya shetani.
Kwa jina la Yesu.
Watakuwa watu wengine wakilitukuza jina lako.
Ndio. Ndio.
Wale wagonjwa walioteseka, waliohangaika, ni mwisho wa mateso yao, kwa sababu uko hapa, kwa sababu utatembea, kwa sababu utaponya kila roho ya mapepo, aina zote za majini, nalipoa kwa jina la Yesu, naangamiza kwa Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Ndiyo.
Baba, wewe ni Mungu mwema, asante sana na wakabidhi watoto wako mikononi mwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ni andiko linalotabiri kazi anayokuja kufanya Yesu. Nabii aliona kwa mbali akiwa maili nyingi katika ulimwengu wa roho, akiwa ni umbali wa kutosha katika ulimwengu wa roho, akaangalia katika masafa, akamwona Yesu alivyo, Yesu aliyepakwa mafuta, Yesu aliyejazwa Roho Mtakatifu, akamwona kwa mbali. Haleluya!
Amen.
Mpaka nabii akatamani huyu Yesu angekuwepo wakati wake, lakini Roho akamwonya, akamwambia sio kwa wakati huu, hili ni jambo la muda mrefu unaokuja. Lakini tunamshukuru Mungu, mimi na wewe ndio watu wa wakati huo. Yesu alipozaliwa akakaa, akabatizwa, akajazwa Roho Mtakatifu, andiko likatimia.
Amen.
Sasa nguvu ya Injili, nguvu ya Injili ina vyanzo vyake. Chanzo cha kwanza cha nguvu ya Injili ni neno la Mungu. Neno ndio chanzo cha kwanza cha nguvu ya Injili. Watu wenye uwezo wa kuwa na mamlaka, wenye uwezo wa kuwa na nguvu ni wale walioshika neno la Mungu lilivyo. Haleluya! Watu wamejaribu kupotoa maandiko, wamejaribu kupotoa maandiko katika makusudi walionayo na nia zao ovu. Usiposhika neno kama lilivyo, kama inavyotaka, utakuwa tenesi na shetani atakudunda kila kuitwako leo. Hutaweza kutembea katika mamlaka, hutaweza kutembea katika uweza. Biblia inasema neno la Mungu ni chanzo cha nguvu ya Injili. Unaposhika neno lilivyo, ukalitumia neno lilivyo, una uwezo wa kufukuza mapepo, una uwezo wa kufukuza magonjwa, una uwezo wa kufukuza majini, una uwezo wa kufukuza kensa, inaondoka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kati ya kitu ambacho kimepotoka ni neno. Watu wamepotosha neno na neno halina nguvu tena, kwa sababu watu wamelipotosha. Unapopotosha neno, unamvua Yesu mamlaka, unamvua Yesu nguvu. Na hakuna dini isiyomtaja Yesu, na hakuna dini isiyomtaka Yesu. Dini zote za Kikristo chimbuko lake ni Yesu, na wanaamini Yesu ndiyo msingi wa kanisa. Lakini nenda kwenye nguvu, kama utaona nguvu. Kwa nini? Amevuliwa nguvu kwa sababu hawakufuata neno, na kwa sababu hawakufuata neno, nguvu haipo. Neno lina nguvu. Yesu akisema pita hapa, lazima upite hapo. Yesu akisema nenda kulia, lazima uende kulia. Akisema nenda kushoto, lazima uende kushoto. Hakuna namna nyingine yoyote. Neno litakapokuongoza ndio nguvu yako. Ukisha igoshi neno, nguvu hakuna. Nguvu ya Injili namba 2. Nguvu ya Injili namba 2 ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya Injili. Injili sio na Roho Mtakatifu haiwezi kumbadilisha mtu. Injili sio na Roho Mtakatifu haiwezi kumponya mtu. Injili sio na Roho Mtakatifu haiwezi kumfukuza pepo. Injili sio na Roho Mtakatifu haiwezi ikawatoa watoto wako katika shimo ambalo shetani amewapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Una habari? Kila familia kuna maroho inafuatilia, na kila familia kuna mahali majina yao yameandikwa, na kila familia imewekwa wasimamizi wa kipepo ambalo linawasimamia wasisonge mbele, ambao inawasimamia wasimwone Yesu, ambayo inawasimamia wasione utajiri, ambayo inawasimamia wasipate neno la kweli. Kila familia imewekewa msimamizi katika ulimwengu wa giza, na ndio sababu wazee wetu walikuwa wanatambika, wanawabembeleza wale wasimamizi, wanaobembeleza wale ambao wanawafanyia vitendo viovu, na mapepo kwa maigizo yanatokea. Unashangaa kama vile shida imeondoka, lakini baada ya muda ile shida itakuja. Sasa injili isiyo na Roho Mtakatifu haiwezi kuwatoa watu katika mashimo haya.
Haya mashimo ni marefu sana, haya mashimo ina milango mingi, haya mashimo ina vifungo vingi, haya mashimo ina walinzi ambao wanawalinda. Inataka injili yenye Roho Mtakatifu, watu wamejaa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, ndipo Bwana anafungua vifungo, ndipo mashimo hayo yanaachiwa huru. Haleluya! Watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wewe umekaa tu hujazwagwi kwa sababu hujui ulimwengu wa mapepo. Ulimwengu wa mapepo ni mpana na mkubwa. Shetani alipoanguka alianguka na theluthi moja ya malaika walioasi. Na malaika walioasi ni wengi, matrillions za malaika walifeli. Kwa hiyo wanadamu duniani wako bilioni 7 sasa hivi. Lakini kiukweli mapepo ni mengi kiasi kwamba hata wanadamu hao, kila mwanadamu angekuwa tu na majini 200 au 300, bado majini ni mengi yanabaki hayana mtu. Na majini hayataki kukaa mahali pasipo na mwili, kwa sababu vyenyewe havina mwili. Ndio sababu kwa wale wanaoabudu mizimu, kila mtu ana mashetani yanatafuta mahali pa kuishi. Ndio sababu yanaishi kwenye miili ya watu, kwa sababu ni mengi. Haleluya, haleluya. Sasa ukifunua ulimwengu wa mapepo na ukauelewa, unaweza ukatafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Na hakuna nafsi yoyote inayokaa bila mtu wa kuisimamia. Nafsi isipokuwa na Roho Mtakatifu ina pepo ndani. Hakuna nafsi itakao. Kama vile hakuna mtu atakayekaa senta, sio wa kwa shetani, sio wa kwa Mungu. Hakuna senta. Bwana asifiwe. Wale vuguvugu ambao Biblia inaelezea kuna watu vuguvugu, wala unafikiri wako senta, wako tu kwa shetani pamoja na uvuguvugu, wanamtaja Yesu, wanasema mambo ya Yesu, lakini vuguvugu wako kwa shetani. Ndio sababu Yesu akawakemea akasema, afadhali uwe baridi kuliko kuwa vuguvugu, maana ukiwa vuguvugu hakuna atakaye kuhubiri, watasema uko sawa. Hiyo ni chanzo cha pili cha nguvu ya Injili, ujazo wa Roho Mtakatifu. Chanzo cha tatu ya nguvu za Injili ni utakatifu wa kweli. Unakuwa mtakatifu kweli kweli. Umeamua kumfuata Yesu. Yesu ni mtakatifu kama alivyosema katika kitabu cha Petro sura ya kwanza mstari wa 15, iweni watakatifu kama Baba yenu aliyewaita alivyo mtakatifu. Chanzo cha tatu cha nguvu ya Injili ni utakatifu. Utakatifu wako ni chanzo muhimu sana. Unapokuwa mtakatifu, unapokuwa umeamua kuishi maisha matakatifu, lazima Yesu aje ndani yako. Unatembea na Yesu, unakuwa ndani ya Yesu, Yesu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako. Unakutana na mapepo na unakutana na mchawi, hawezi kukuloga. Akitaka kukuloga lazima amloge Yesu. Kama hawezi kumloga Yesu, na wewe hawezi kukuloga. Kama hawezi kumuua Yesu, na wewe hawezi kukuua. Kama hawezi akamfanya Yesu kwa zezeta, hawezi kufanya zezeta. Haleluya. Alafu hii ni raha. Unatembea una Mungu ndani, unatembea una Yesu ndani, unatembea una Roho Mtakatifu ndani. Unaenda shuleni uko na Roho Mtakatifu, unaenda kanisani uko na Roho Mtakatifu, unaenda kazini uko na Roho Mtakatifu, unaenda kwenye biashara uko na Roho Mtakatifu. Utakatifu unamweka Yesu akae ndani yako. Nguvu ya Injili. Haleluya, haleluya. Mkuu mmoja wa wilaya wakati fulani anaitwa Charles Magoti alikuja kijijini kwetu, akawa amepata fursa ya kuwa mgeni rasmi ya mahafali ya shule. Akawa anawaambia wanafunzi, akasema, wanafunzi someni, unaweza ukafungua duka waizi wakaiba ukawa maskini. Unaweza ukafanya biashara lakini ukawa unapeleka bidhaa huko nje ukarushwa ukawa maskini. Kawa nawaambia hivyo wakati huo. Nilipata point pale. Akasema mimi Charles Magoti bwana, hata kama ningekuwa na duka wakaiba, elimu iko kichwani, benki yangu iko kichwani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema nimesoma, nimefanya kazi maeneo mbalimbali, kazi hapa ikigoma na apply mahali pengine, nikifanya application napata kazi.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kuwa na duka lakini kiibiwa unakuwa maskini. Anasema mimi Duka langu natembea nalo kichwani, wakitaka kuiondoa waniue. Wasiponiua duka iko kichwani. Kwa hiyo nikiondoka hapa, mkuu wa wilaya Babati, unashangaa niko mahali fulani kwa sababu duka elimu iko kichwani. Kwa hiyo ndio benki yangu. Nikapata kitu. Nikasema mbona kweli? Na inawezekana ukawa na duka kubwa, wakipitia waizi unaanza kapita dhoruba ya kibiashara, lakini mtu mwenye elimu mpaka afe. Akifa ndio kila kitu. Ukitaka umfilisi, umkate kichwa, tenganisha mwili na kichwa, ndio hapo mwisho. Si unaona? Mtu mwenye Yesu, mwenye Yesu ndani, huwezi ukamtenganisha na Yesu, na ukitaka umtenganishe labda umshughulikie Yesu. Usipoweza kumshughulikia Yesu, kama huna power ya kumshughulikia Yesu, kama huna uchawi wa kumshughulikia Yesu, aliyevaa Yesu anatembea akiwa ndani ya nguvu.
Amen.
Kama miaka 10 kitandani.
Amen.
Miguu mpaka ikapooza.
Amen.
Miaka 10. Hii ni Jumapili ya tatu amekuja hapa. Siku ya kwanza wanamshika makwapa, wanamsogeza ndani, wanamleta, wanamkalisha kwenye kiti. Tukamwombea hapa akakaa hapa. Akasimama. Mnamuonaje sasa hivi? Amelipa gharama. Amelipa gharama. Amepokea damu ya Yesu.
Amen.
Anatembelea damu ya Yesu.
Amen.
Anatembelea damu ya Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Unajua gharama. Elfu yako 80 utakazotupa hatutatufaa. Elfu zako 20 utakazotupa hazitatufaa. Hata milioni yako utakayotoa hatutatufaa. Kitakachotufaa ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo unatembea, umepoza miaka 10, changamcheka unaanza hapa madhabahuni. Hapa hapa, changamcheka hapa hapa.
Ah.
Hivi ndivyo Yesu anavyofanya.
Ah.
Sasa bahati nzuri huyu jamaa alikuja, kila mmoja wenu ambaye ni wa kanisa hili na wale wengine mnamfahamu. Alipokuja. Lakini ana wiki ya 3 sasa. Mtu wa kitandani. Wiki 3 anatembea. Shida yake miguu imepooza sana, nikamwambia piga mazoezi mwanangu. Hata kama watu wanakaa wamekaa kwenye luxury, wewe piga tu mazoezi. Hata kama unasafiri kwenye gari, gari naenda hivi, wewe simama ikusukume sukume hivi, ikutingishe tingishe. Misuli ipate uhai.
Amen.
Umepona. Gharama ni kubwa. Ni kumkubali Yesu alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kumpokea Yesu alivyo. Ukimpokea Yesu alivyo, shida yako hata kama ni kubwa, hata kama una kisukari, hata kama una magonjwa ya figo, hata kama una pressure, vitu ambavyo madaktari wakakuambia wewe basi ishi na madawa, na kuambia ndani ya dakika chache dawa unazitupa, ndani ya dakika chache kila kitu kinaenda fresh, kwa sababu Yesu mfalme umempokea. Hiyo ndio nguvu ya Injili. Ndivyo Injili inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ona, Yesu anasema nimekuja kuwakomboa waliosetwa. Waliosetwa, kusetwa ni namna gani? Wale ambao shetani anatembea juu yao, amewaseta, wako chini ya mguu wa shetani, anatembea juu yao, amewanyanyasa mpaka wamekubali. Anasema hao waliosetwa wako chini ya soli ya shetani, anatembea juu yao. Nimekuja kuwakomboa, nimekuja kuwatoa. Mateso yako yote ulionayo Yesu ameifia. Shida zako zote ulizo nazo Yesu amezifia.
Amen.
Unakaa kwenye gereza wazi ambapo mlango hakuna. Haleluya, haleluya. Lazima utoke huku, simama kwa miguu yako. Maana tunaenda kuwaombea. Nguvu ya Injili, nizungumzie mambo haya matatu. Jumapili nitahubiri mambo 7 yaliyobaki. Nguvu ya Injili.
Asante Yesu.
Injili haiwezi kuwa na nguvu bila kufuata neno. Kama hufuati neno, soma Biblia. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambia, ukiwa umesimama, ukiwa unajiandaa, soma Biblia. Wakata shauri hiyo siri wanajua, wakarismati wanajua. Ukiwa RC wakarismati wanajua, ukiwa Lutheran wakata shauri wanajua. Ndio sababu hao majamaa ikifika saa 9 wanaanzisha ibada zao nyingine ya mzee wanaitoa pamoja na kola yake, hawana habari na hilo. Ikifika saa 9 wanaenda mahali pao, wamejua siri, siri ni kujaa Roho, na wakiwa kwenye hao mahema wanamtafuta Bwana. Haleluya.
Najua siri. Wewe ng'ang'ana na liturujia, ng'ang'ana na katekismo, utakufa maskini, utakufa mgonjwa, utakufa umeparalyze. Wenzako ukiwa waluteni wanajua, wakiwa RC wanajua. Ikitoka ya mzee pamoja na kanzu yake, majamaa wanaenda mahali wanamtafuta Bwana na anapatikana na mambo yanakwenda.